Nataka nitoe shime kwa watu wa michezo kubadilisha namna yao ya kufikiri.
Mhm.
Hii itawafanya viongozi wetu kubadilisha pia namna ya kuendesha mambo yao, kwa sababu kama tutakuwa tunafikiri kwa sawasawa, tutafikiri tunaendea mambo deep down, hiki kweli, hiki kweli tunafanya, hatutopata baadhi ya malalamiko ambayo sasa tunayapata. Watu wakitaka kufanya maamuzi watakuwa makini kwenye kufanya maamuzi yao, kwa sababu watajua kwamba kutakuwa na hojaji kwamba kwa nini hiki, kwa nini sio hiki ya.
Kuna watu serious mle ndani.
Lakini watu wanachukulia kama sio watu serious. Matokeo yake mtu anaweza akaamua kufanya kitu kwa maslahi yake, au anaweza kuamua kuzungumza kitu ambacho kina controversy, anaweza kufanya jambo lina controversy na wala asione kwamba litakuwa na shida, kwa sababu afikiri mara mbili mbili, anajua kwenye mpira huko hakuna tabu, baada ya dakika mbili tatu jambo litakwisha. Natoa mifano, watu hawaogopi kufanya maamuzi kwa sababu wanajua hawatakutana na hoja, hakutakuwa na mtu wa kuhoji, kwa anaamua tu acha tufanye tu.
Mhm. Wanafanya vile wanavyofikiri.
Sawa.
Mhm.
Leo hii Young Africa pia wako kwenye mgogoro huko chini na mchezaji wao anaitwa Bigirimana.
Ndio.
Lakini kulikuwa na shida kama hii wakati fulani, wakati Kisinda anakuja, mara Kambole anatoka, sio Kambole asiondoke, si TFF nao wakaingia humo, oh jamani tufanye. Lakini kama watu wangekuwa watu serious, tunajua jinsi ya kuhoji bana, hili mbona liko hivi, kwa nini lisiwe hivi? Maana yake leo hata TFF na Young Africa wakati wa kupitisha jambo hili wangehofia kwamba tutahojiwa, tutapata matatizo huko tunakokwenda.
Ndio,
Ndio.
Sawa.
ndio.
Ndio.
Nimemsikiliza Alexander Mnyeti, mbunge, anazungumza, anatoa shutuma zinazohusiana na rushwa kwenye watu walioko serious.
Mhm.
Yaani mpaka kufikia leo au kesho, aidha aliyetoa shutuma au wanaoshutumiwa wangekuwa wanajibu hoja sehemu, kwa sababu shutuma za kusema mtu ametaka au taasisi imetaka milioni 5 sio kitu kidogo.
Mm.
Sawa, lakini ukifikiria unamsikia katibu wa TFF, oh, kasema tu mambo yake, bana sisi atakathibitisha sio sawa, lakini umefanya humu ndani kwenu mkajiridhisha hakuna kweli hili jambo kama alipo, si vyombo vipo, mamlaka zinachukua hatua gani?
Ufuatiliaji.
Tulikuwa na mtu anaitwa Rama Kabwili, alikuwa anacheza Young Africa, alishawahi kutoa shutuma kwamba alitakiwa kupewa rushwa na viongozi wa Simba.
Ndio, ndio kipa. Mm.
Kesi yes, TFF wakaichukua, imekwenda TAKUKURU, lakini mpaka leo and somebody else anainuka anasema kuna rushwa niliombwa tena umo umo kwenye mpira. Watu kwa sababu wanajua haya mambo yanaweza akaenda yakaisha muda mfupi. Mwenyekiti aliondoka Young Africa alisema kuna upangaji wa matokeo, kuna rushwa kwenye mpira. Aliandikiwa barua, baada ya hapo ikaisha.
Kinyele kinyele.
Lakini hawa watu wanashindwa, yani wanaamua kufanya vitu vyao wanavyotaka wenyewe, kwa sababu wanajua sisi watu wa kwenye mpira uwezo wetu wa kuhoji mambo ni mdogo au haupo kabisa.
Mdogo au haupo kabisa.
Kwa tubadilishe namna yetu ya kuyaendea mambo, tuondokane na ushabiki ili watu wawe na shaka wakati wanataka kufanya bana, tutaulizwa hili, watu wataingia barabara hili litajenga shida, ndio tutatoka.